Athari za mvua zinazoanza kunyesha mkoani Singida zimeendelea kuleta madhara kwa wakazi katika maeneo mbalimbali. Hapa ni katika soko la Makiungu ambapo unaona paa limezuliwa na bidhaa katika soko hili zimeharibiwa kwa kiasi kikubwa. Mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego ametembelea katika eneo hili kusudi kujionea uharibifu huo na kuona kwa namna gani serikali ya mkoa wa Singida inavyoweza kuwashika mkono wale ambao wameathirika.
Sisi tumekuja kuwapa pole. Kama kawaida, binadamu mwenzio akipata jambo lazima na wewe umkimbilie. Ndugu zetu, mambo kama haya yameharibika, hatuwezi kukaa kimya kama serikali, na tunaendelea na tathmini kuona pale kama ubomoaji, uharibifu ni mkubwa, tukaongeze nguvu. Sawa, tumeweza kuja na magunia 20 ya mahindi kwa ajili ya chakula, lakini tumeleta mabati 240, lakini tumeleta sukari, tumeleta unga, tumeleta maharage, lakini pia tumeongeza na sisi magodoro yale yaliyoletwa na chama, na sisi tumeongeza magodoro mengine 15, angalau kwa kuanzia ndugu zetu wapate kujihifadhi. Tunawapa pole kubwa kwa mambo ambayo yamewagusa, lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana, niwapongeze sana wale ambao wameona ndugu zao wamepata madhara wakaenda kuwakumbatia. Huo ndio utamaduni wetu. Anayeanza kukuokoa ni yule ndugu yako, jirani yako wa karibu, si ndio? Kwa hiyo nimefarijika sana kuona wale ndugu zetu mmewahifadhi. Kwa hiyo tumeleta hivi vifaa haraka turudishie nyumba zao ili warudi kwenye makazi yao ya kawaida.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumefika hapa na kuleta msaada kidogo kwa ajili ya wenzetu ambao wamepata maafa haya. Tumeleta magodoro kwa watu ambao wamekumbwa na maafa, magodoro 15 yenye thamani ya shilingi 750,000, lakini pia sabuni boksi 4 zenye thamani ya shilingi 304,000, lakini pia na keshi shilingi 200,000. Kwa hiyo tumeona tuwashike mkono ndugu zetu ili angalau tupunguze yale machungu ambao wameyaona baada ya kukumbwa na maafa haya. Lakini niendelee kutoa wito kwa wananchi na Wanasingida kwa ujumla kwamba tuendelee basi kujenga nyumba zilizo bora ili angalau zipunguze maafa wakati huu wa mvua na wakati pia wa upepo.
Baadhi ya waathirika na walioshuhudia tukio hilo wameiambia Wasafi Media namna walivyoathirika na tukio hilo.
Jina na Francisca Sadiki.
Jina langu ni Francisca Sadiki. Nilikuwa nachambua mahindi na mjukuu wangu kwa ajili ya kupanda, lakini ghafla mvua ikaanza kunyesha. Mara tu nikaona bati kitoka juu na vumbi kutimka. Baadaye tukaanza kuokolewa nikiwa sitambui chochote, ingawa nakumbuka mtoto nilimwacha ndani.
Tine kajogo mwana yo namara kaya yalinayo.
Ilikuwa na upepo mkali sana. Tulikuwa kwenye nyumba moja hapo kati hapo, yani mpaka tukajifungia ndani, kila mtu anaomba anavyojua yeye kwa dini yake. Lakini baada ya muda kidogo, baada ya kutoka, tukakuta sasa kuna majanga makubwa yametokea. Ukiangalia kwa mfano kama soko letu, kuna maeneo haya yote yalikuwa yamepigwa, japo matajiri wengine walirudishia rudishia, lakini watu wameathirika sana, sio kawaida kwenye kata ya Mgaa. Sana sana. Kuna wabibi nyumba zao zimechukuliwa, kuna makanisa mpaka kule ukiingia sehemu za kijiji cha Kitunda kule.
Mvua hii ilikuja, mimi kweli sijaiona toka nimezaliwa. Ilikuwa ni mvua ya mawe makubwa, upepo. Yaani ile mvua ilivyozidi maji tu yakawa mengi, mawe yanamwagika, ndo paa likawa limefanya nini, limechukuliwa. Ndio ikabidi tuanze hatihati za kuokoa nini watoto. Lakini vijana wa mtaani kwetu waliokuwepo katika hatihati hizi za kuokoa vitu, tulikuwa tunaomba msaada. Wao wakawa ni sehemu ya kufanya nini, kujipatia mali kwa kuona ndo labda wenyewe ndo manufaa yao. Kwa hiyo ndo hivyo, magodoro yameharibika, nguo za watoto za shule hatuna kwa sasa hivi, hakuna madaftari, vyombo vimepasuka, vingine vimebebwa na maji. Ndo hivyo mpaka sasa hivi tunajistiri kwa majirani na hatuna hata sehemu za kukaa maalum, maana huwezi kupata nyumba haraka haraka.
Shida ambayo tunaipata sasa hivi soko tunapata hasara kwa sababu mvua, yani mabati hamna, na tunapata hasara ya vitu vyetu kuharibika ndani.
Kutoka katika eneo hili, jina langu ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.